Neno la Mungu ni lile lile, haliwezi kubadilika. Kama linakusihi usitende dhambi hii, usiitende. Siku ya leo njo hautajua mchaguliwa na Mungu na mpagani, mtu wa dunia. Wenyewe wanashika ile hali yao ni wamoja tu mudunia kwa leo, ni Waislamu. Fasi utapita utaona huyu ni mama Muislamu, utamjua kabisa. Wana mavalio yao ya kuwajulisha kama ni Waislamu. Lakini Wakristo wa leo hautajua Mkristo, hautajua mpagani, hautajua mama, hautajua bibi, hautajua mzee, hautajua kijana. Wote wanachangana, wanachanga changa, wanakuwa michanganyiko ambayo haieleweki. Mbingu yetu haiko hivyo. Sisi tunawakilisha Yesu hapa chini ya jua. Sherti watu wa ulimwengu wajue ya kwamba sisi tuko wa Kristo. Watutazame kwa maneno, watutazame kwa tabia, watutazame kwa mwenendo, watutazame hata kwa kuvaa. Usiseme asesi fulani naye iko anavala hivi na mimi nitavala hivi. Hapana. Kwenda mbingu ni mtu binafsi. Mimi nilichaguliwa, mume wangu alichaguliwa, mtoto wangu amechaguliwa, baba aliyenizaa alichaguliwa, mama aliyenizaa alichaguliwa. Yaani sisi sote ni bibi harusi. Kwa Mungu hakuna mwijukuu, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna tate, hakuna binamu. Bibi harusi ndio ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ikiwa tumechaguliwa katika Yesu Kristo, Mungu ametuchagua tuwe bibi harusi wa mtoto wake. Sherti ulimwengu ujue ya kwamba tumechaguliwa. Je, unatembea sawa mwenye alichaguliwa na Mungu? Je, ninatembea sawa mwenye alichaguliwa na Mungu? Je, masemi yangu ninasema sawa mwenye alichaguliwa na Mungu? Hata binti akichumbiliwa, wa garisa wa kartia wote wanajua huyu binti alishachaguliwa. Mabinti wenzake nao wanajua huyu binti alishachaguliwa, sababu wanamuona anabadilika, anakuwa na mabadiliko mengine, jinsi alivyokuwa haiko vile njo iko tena. Kama alikuwa anavala ovyo ovyo, wanaona anaanza kujistiri mzuri. Lakini leo kanisa la Mungu, wachaguliwa wa kwenda mbingu, dunia imewabeba, dunia imewafunga, dunia inaleta mambo mengi, na kanisa halijue kama tuko kumwisho wa ulimwengu, mwisho wa dunia. Dalili zote Yesu alisema zote zimetimia. Na Paulo akaambia mtoto wake Timotheo, Timotheo, hizi ni siku za mwisho, uangalie tabia za watu wa siku za mwisho. Watu hawatakuwa wanasikia, watu hawatakuwa wanatii wazazi wao, watu watasingiziana, wasaliti, wabaya, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Leo sasa wale waliochaguliwa yale ndio wamekuwa nayo. Na matusi, utasikia kumtandao mtu yuko anatusi, unamwona alikuwa Mkristo lakini maneno yenyewe anaanza sema kumtandao. Matusi ya hali ya juu. Mungu atuhurumie sana. Mchaguliwa ana utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchaguliwa wa kwenda mbingu ana utaratibu. Hata katika ulimwengu huu wale ambao wanachaguliwa wana utaratibu. Kama utasemea watu una utaratibu, na sisi tuna utaratibu wetu sisi wa kwenda mbingu. Inafaa tuchunge neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Neno la Mungu linatuambia tuwatii wazazi wetu. Je, unamtii mzazi wako? Neno la Mungu linatuambia tuwatii waume zetu. Je, unamtii mume wako? Neno la Mungu linasema umupende mke wako. Je, unampenda mke wako? Neno la Mungu linatuambia tuwapende ndugu zetu kama nafsi zetu. Je, tunapendana? Mungu wetu atusaidie tuwe na utaratibu wa wachaguliwa. Tuenende kama wana wa nuru, wana wa kwenda mbingu. Mbingu kuko shurti zake, na zile shurti tuombe Roho Mtakatifu Ambaye Yesu alisema nitawatumia huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayewaongoza katika yote niliyowaambia, maana nyinyi wenyewe hamutaweza, lakini nitawatumia huyo Roho. Je, huyo Roho umemkaribisha? Mara ngapi Roho anakuonya uachane na hii dhambi, lakini hautaki kuiacha? Mara nyingi, mara ngapi Roho Mtakatifu anakuonyesha jinsi utatembea, lakini unadharau ile sauti. Anaweza kupita katika nyimbo, anaweza kupita katika maneno ya Mungu, anaweza kupita katika dhamiri zako, anaweza kupitia mwingine mtu akuonyeshe, lakini wewe wakikuonyesha unakuwa mkali zaidi. Siku ya leo ni hatari sana. Hauwezi kuambia mtoto hivi uko natembea hivi ni makosa. Hauwezi kumuonyesha mwangaza, njia hii ndio utaendea, lakini akishakwama kule mbele ndio anaanza jutia. Mungu atusaidie.